Ya, asante sana. Hapo unajiunga na www.com. Sasa hapa tuko maeneo ya bandarini hapa tunafanya vitu ambavyo visivyowezekana. Lakini moja na hapo tumeachana na hilo, tumejiunga na wenzetu wa kwenda kwenye maji. Moja hapo tulikuwa nao hapa tunahojiana na tumeona samaki kubwa kabisa. Ah, kaka vipi?
Wanaita tilapia.
Ah, kwema? Ah, nimeona umechapa kazi kabisa na samaki kubwa sana unazo hapa. Hivi ugumu wa hizi samaki kwenye maji mnaona vipi?
Ugumu ni nyingi sana.
Ugumu ni nyingi. Kama vipi kabisa watu wanaweza kujua?
Yaani kama ugumu uko mwingi inapatikana maji iko mingi.
Ya, maji.
Maji.
Na hivyo wepesi sana kwa kupata samaki mnatumia ni njia vipi?
Wepesi. Yaani hakuna wepesi kwa sababu tunapata mikoso sana kuanzia asubuhi hadi saa hizi gisi niko nasema na wewe hapa tunapata samaki yani ni 10 tu.
Kama ku
Kipindi ambacho tunatafuta hizo samaki ni vigumu sana kuzipata kwa ajili kwa leo si kama ile hali ya enzi ya mababu. Enzi ya mababu hii samaki zilikuwa naonekana zaidi kwa urahisi, lakini kwa leo samaki zimepunguka sana zaidi, na ndio maana kuonekana kwa hizo samaki inakuwa ni vigumu. Ndani ya maji mna kiboko. Kiboko najua hata nyinyi watangazaji mnafahamu ya kuwa ndani ya maji mna kiboko, na kiboko kinasumbua watu sana na kinagonga watu sana. Muhimu miezi ambayo imepita ama mwezi tu umefikia mmoja mzee 24 kafa kwa ajili ya kiboko. Ni hapa Mwandiga. Na kufikia kipindi hichi ndani ya maji mko mamba. Mamba ambao anasumbua watu sana. Kwa hiyo hayo yote ni matatizo ambayo anasumbua wavuvi kwa muda huu.
Asante sana. Hii ni www.com. Samaki kama na huu wanaita kwa lugha yao ya nyumbani wanaita ngeke. Na hivyo tulikuwa bandarini tukikuwa tunahojiana na wamoja wavuvi wakali kabisa, lakini wanaweza kusema majina yao mbele ya kuachana nao. Hivi kwa kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Celestin Lobwela Fils.
Ah, na kaka mwingine hapa.
Mimi niite jina langu Lome nikipatikana Mwandiga sasa.
Yeah, asante sana. Na mimi uniite jina langu Hamisi Magodoro, utakuwa bado hujakosea. Asante sana. Siku nyingine tuko pamoja.
Okay.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante na mimi.